Mkoi TV.
Asante mwalimu mkuu. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kuwa pamoja siku ya leo ya hafla ya kuwapongeza watoto wetu. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Ndugu wajumbe wa bodi, wazazi, mwalimu mkuu, wafanyakazi wa shule, viongozi wa dini, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Nafurahi kuwa pamoja nasi katika hafla hii ya kuwapongeza watoto wetu kwa kuhitimu elimu ya awali katika shule yetu ya Kinondo HP, kwani bila nyinyi wazazi watoto wetu wasingeweza kufanikisha hili jambo la leo linalofanyika. Tunawapongeza kwa kumaliza kwao wao na wazazi kuwawezesha kuweza kuhitimu, maana bila uwezesho wa wazazi wasingeweza kufika hapo walipo leo. Ningependa kuzungumzia maendeleo ya shule yetu tangu tulipokuwa tumeanza mpaka sasa. Kwa kweli tunashukuru wazazi kuweza kutuamini kwa kutuletea watoto na sisi kuweza kuwapa elimu bora, lishe bora, ili na wao wapige hatua kama sisi tulivyokuwa tumepiga. Neno lingine ambalo naweza kuzungumza, kutokana tumeanza mwaka huu 2023, katika hatua za usajili tumeweza kufanikisha usajili wa elimu ya awali, yani nursery school, kutoka mamlaka husika hadi kufikia Disemba tutakuwa tumepata usajili wetu wa kudumu. Tunaomba tujipongeze tafadhali.
Makofi, makofi kwa pongezi tafadhali. Makofi. Hilo ni jambo zuri sana.
Hatua nyingine tunaenda nayo ni kuweza kufanikisha zoezi la primary, yani elimu ya msingi, kuweza kupata usajili. Shule imeweza kufanya juhudi kadhaa za kuweza kufanikisha zoezi hilo hadi kufikia mwaka 2024 tutakuwa tumeweza kufanikisha na kupata usajili wetu. Lakini pia kabla hujapata usajili kuna vitu ambavyo tumeelekezwa na mamlaka husika kuweza kuvitekeleza. Na vitu hivyo mtaona kwa eneo letu lilivyokuwa, tumefanya jitihada moja kwanza kuweka uzio kwa 60% na hadi kufikia Januari tutakuwa tumeweza kukamilisha sehemu iliyobaki, yani 40% kuweza kuweka uzio, lakini pia kuweka miundombinu ya michezo. Katika eneo letu hili kuna eneo liko nyuma ya shule hapa. Ili eneo la kutoka hapa mpaka kule, hilo eneo letu na ni eneo ambalo tumelitenga kwa ajili ya michezo kwa wanafunzi wetu. Kwa hiyo tunakamilisha miundombinu kufikia Januari ili kuweza kuweka mazingira mazuri watoto waweze kufanya michezo kama ya michezo ya mpira, netball, basketball, riadha na kadhalika. Tusidharau swala la michezo kwa sasa hivi, kama mnavyosikia wana michezo wanalipwa pesa nyingi sana. Kwa hiyo katika shule yetu tunaipa kipaumbele michezo ili angalau na sisi tuweze kutoa kati ya wanafunzi wetu waweze kufika hatua ya mbali pamoja na elimu, basi waweze kuwa na vipaji vyao viweze kuendelea. Kama mtu atakuwa na kipaji cha mpira basi ataweza kuendelea, kama ana kipaji cha netball ataweza kuendelea, kama ana kipaji chochote kile tutaweza kukifanikisha. Kwa hiyo tumeweza kufuatilia katika hatua hiyo, na kuna vitu ambavyo tunaviweka sawa mpaka kufikia 2024 tutakuwa tumevikamilisha. Utaona kuna eneo lingine liko upande wa kule, Tumeweka fence, lakini kuna eneo ambalo pale kuna mtu ameweka msingi. Bahati nzuri mtu huyo amekubali kutupa eneo hilo. Kwa hiyo tubadilishane, tumpe eneo lingine. Kwa hiyo eneo ni kubwa, tumefanikiwa kuliongeza, tunakamilisha miundombinu mingine ambayo kama vile kusafisha maeneo, na mwalimu mkuu ameshazungumza kuhusiana na wafanyakazi wengine, yani watu wa mazingira, kuweka mazingira sawa ya shule. Tunaomba tuondoe hofu wazazi. Kwa wale wanaotoka mbali, 2024 tumejipanga na tumepata usafiri. Kwa hiyo tunaomba mlete watoto wenu tuweze wale ambao wana changamoto ya usafiri watapata huduma ya usafiri. La mwisho, tuwashukuru wazazi kwa kuweza kuwa na ushirikiano kuanzia tulipokuwa tumeanza mpaka tulipokuwa tumefikia. Bila nyinyi tusingeweza kufika hapo tulipo. Tujipongeze jamani.
Makofi, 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 makofi.
Kingine ni kwamba shule yetu ni rafiki, kwa maana kwamba hata ada zetu ni rafiki. Tumeweka ada ndogo ili kila mtu aweze kupata elimu.
Jina naitwa Salum Abdul Ismaili, ni mwalimu mkuu wa Kinondo HP Day Care Center. Ni shule ambayo ipo wilaya ya Kinondoni, kata Mabwepande, mkabala na Bunju mkoani. Ni shule ambayo imeanza 2023, imekuwa na mafanikio kwani imeanza na wanafunzi wachache, lakini mpaka hivi tunaongea ni shule ambayo ukuaji wake umekuwa kwa kasi siku hadi siku. Kwa moyo wa dhati na kwa moyo wa shukurani pia tunawakaribisha ndugu wazazi, jamaa, majirani wa karibu kama wadau wa elimu ili kujiunga na shule yetu ya Kinondo HP, kwani ni shule ambayo inazingatia kanuni bora, mtaala, lakini pia inaangalia matakwa ya sayansi na teknolojia kutokana na mitaala iliyopo. Ni shule inayotoa mafunzo kwa pre na tayari tumeanza mafunzo ya primary school. Kwa hiyo kwa moyo wa dhati na kwa upendo tunasema karibuni Kinondo HP. Asante sana.
Mkoi TV.